Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Video hii insha Allahu taala itazungumzia siri miongoni mwa asrar za Bismillahir Rahmanir Rahim katika kutatua matatizo yale ambayo kwamba yanawakumba watu katika mujtamaa wetu. Na tumewahi kuzungumza katika video zilizotangulia kuhusu miongoni mwa siri za Bismillahir Rahmanir Rahim. Natumai insha Allahu taala tuna pia ziangalia video za nyuma ambazo kwamba nimewahi kuziweka katika chaneli yangu ili tuzidi kupata faida. Unaweza kwenda katika chaneli yangu pale kwenye ile profile image, yani ile picture pale, una click pale. Ukisha kuclick itakupeleka kwenye channel yangu yenyewe, na uta click vile vile kwenye videos. Ukiklik kwenye videos pale ndio utapata videos zile za nyuma ambazo kwamba nimeziweka katika channel yangu, na hii utapata maalumati zaidi ndani mwa video, ndani mwa channel, na utaweza kufaidika zaidi. Na kabla ya kuanza kuelezea siri miongoni mwa siri za Bismillahir Rahmanir Rahim, tuanze kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ninavyosisitiza kwamba haya masomo, hizi faida ambazo kwamba nazielezea katika video zangu ni mujarabati, inamaanisha kwamba yani zishatabikishwa, zishafanyiwa kazi na wale waliofanyia kazi ama waliojaribu kwa nia mzuri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwatekelezea matlaba zao na vile vile haja zao. Kwa hivyo katika video hii kuelezea faida na siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim, miongoni mwa siri ni kisa kimoja ambacho kwamba kilitokea katika mji wa Mombasa. Nilikutana na bwana mmoja rafiki yangu msikitini, akaniambia nimpatie dua ambayo kwamba ataweza kuisoma kwa ajili ya kuweza kushinda kesi yake. Alikuwa na kesi ambayo kwamba ameshtakiwa kwa dhulma, na akasema kwamba yani angeomba apate dua, nimfundishe dua ambayo kwamba akisoma dua kama hiyo, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuweza kumpa ushindi katika kesi hiyo. Nami nikamfundisha hiyo dua, na huyu bwana akaweza kuifanyia kazi hiyo faida ambayo kama nilompatia, na wakati ambao kwamba aliotumia ilikuwa ni usiku wa kupambaukia ile siku ya kuamuliwa kwa kesi. Kwa hivyo alikaa usiku masaa ambayo kwamba yeye amekusudia kuifanyia ile kazi, na akaifanyia kazi hiyo faida. Baada ya kuifanyia kazi hiyo faida, asubuhi yake akaenda mahakamani kwa ajili ya kungojea uamuzi wa kesi kama hiyo. Masaa yakapita akiwa anasubiri na akiwa na matumaini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia ushindi wa kesi kama hiyo. Ilipofika saa 5, hakimu amefika na wasimamizi wengine au wafanyikazi wengine wa koti ile, mahakama ile walifika, na vile vile washtakiwa na washtaki vile vile walifika hapo, wenye kushuhudia katika hiyo kesi wakafika hapo. Kila mmoja alikuwa na hamu na ghamu kutaka kujua, je, hii kesi itaamuliwa vipi?
Hakimu alikaa na kuanza kuisoma hiyo hukumu yake. Je, hukumu yake ilikuwaje? Matokeo yake ilikuwaje? Bila shaka matokeo yalikuwa ni ya kutilia moyo, ni ya kutia moyo na vile vile kujenga yakini kwamba hizi faida ambazo kwamba tunazielezea basi ni mujarab. Hakimu akasoma hiyo kesi, akasoma hukumu yake, na katika kifungu cha mwisho cha kesi hiyo hakimu alisema hii kesi haina ushahidi kamili, kwa hivyo hakuna chenye kuthibitisha kwamba huyu bwana kafanya makosa, huyu bwana ni mkosa. Kwa hivyo kesi ni imetupiliwa mbali, hiyo kesi imetupiliwa mbali. Huyu bwana alimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kulia kwa furaha kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumtakasa jina lake na vile vile ameweza kumwokoa na mtihani ambao kwamba alikuwa nao. Je, hii faida ni ipi na ni usulubi gani wa Bismillahir Rahmanir Rahim ambao kwamba yeye aliutumia? Kwa hivyo tutaelezea vile huyu bwana nilivyomfundisha na akaifanyia kazi hiyo siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim na akaweza kushinda katika hiyo kesi. Siri yenyewe ni hivi, na itakuchukua masaa 3 takriban kuweza kuifanya hiyo siri kwa ukamilifu wake. Bila shaka ni muhimu uwe umekusudia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akutengezee mambo yako na vile vile akupa ushindi katika jambo lako. Namna ya kufanya kufuata kuifanya hii siri na kuweza kufaulu katika kushinda kesi ni kutawadha, halafu kukaa chini mahali pasafi ukiwa umeelekea kibla, umevaa nguo zako safi, na utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000. Utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka zifike 1000. Ukimaliza 1000 utaswali raka mbili za haja. Utaswali raka mbili za haja. Ukimaliza kuswali raka mbili za haja, utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, na hapo uombe dua yako ambayo kwamba umeikusudia. Kisha utaendelea tena kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka zifike 1000 nyingine, na ukimaliza utaswali raka mbili za haja. Raka ya kwanza utasoma baada suratul Fatiha Qul ya ayyuhal kafirun, na raka ya pili baada suratul Fatiha Qul huwallahu ahad. Ukimaliza utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10 na uombe dua yako ambayo umeikusudia. Utaendeleza tena vile vile kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka zifike 1000, na utakuwa tayari umemaliza 3000. Utaamka vile vile uswali raka mbili za haja kama ulivyoswali katika ulipomaliza 2000, na ukimaliza unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, kisha utamalizia na dua ile haja yako ambayo kwamba umekusudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaendelea kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim kila 1000, na utaswali vile vile raka mbili za haja na kumswalia Bwana Mtume sallallahu mara 10 na kuomba haja yako kila unapomaliza 1000 1000 1000 mpaka zifike Bismillahir Rahmanir Rahim 12,000. Na ukimaliza 12,000 vile vile utakuwa umeswali raka 24 za haja. Hii Ndiyo siri ambayo kwamba nilompatia huyu bwana na akaweza kushinda katika hiyo kesi. Kwa hivyo ni kuwa na yaqini. Na vile vile kuna rafiki yangu mwingine nilimpatia pia faida kama hii, naye alikuwa na kesi ya dhulma, ya anataka kupokonywa sehemu yake ya biashara. Nikampatia faida kama hii, naye pia akaitumia akaifanya vile vile si usiku kabla ya ile siku ya pili ya kesi, usiku wa kupambukia ile siku ya kuamuliwa kesi, akaifanya, na walillahi alhamdu, kesi ikatupiliwa mbali na yeye akawa mwenye kushinda na kuweza kuregeshewa ile sehemu yake ya biashara, yani duka lake. Kwa hivyo hii siri ni kubwa sana na ina faida kubwa, na la muhimu zaidi ni kwamba iwe kesi yenyewe wewe umedhulumiwa, lakini hujamdhulumu mtu. Ukimdhulumu mtu, sasa hapo mambo ni mengine. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye kudhulumu. Kwa hivyo kama ni kesi ya dhulma, ukitumia siri kama hii, basi insha Allahu taala utakuwa ni mwenye kufaulu mambo yako, na vile vile utakuwa ni mwenye kushinda katika hiyo kesi. Kadhalika hii faida iliweza tumika vile vile kwa jambo lingine lolote ambalo kama nilikusudia. Kama nishawahi pia kuelezea katika comments zangu katika video zilizotangulia, kuna watu wananiomba kuhusu matatizo tofauti tofauti na ni njia gani, na vile vile nimeweza kuwapatia, na inaweza ikatumika kwa jambo lolote zuri ambalo kama nilikusudia, kama ni kuondosha matatizo, kama ni wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungulia biashara, akutengezie hali zako za kimaisha, unaweza tumia njia kama hii, na nakwambia na nakuapia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukutekelezea matlaba yako na vile vile kukidhi haja zako kwa nia yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faida hii nasisitiza kwamba imeelezewa na al-Imam Al-Ghazali. Hii faida ameelezea al-Imam Al-Ghazali katika vitabu vyake, na watu wakaichukua hii faida vile vile wakaelezea katika vitabu vyao. Kwa hivyo mwanzilishi ama yule ambaye kwamba alielezea hii faida na kuwaelezea kwa watu ni al-Imam Al-Ghazali alayhi rahmatullah. Twamjua Imam Ghazali ni mtu gani katika daraja yake ya elimu, vile vile katika kumbukumbu zake ambazo kwamba ameziweka miongoni mwa vitabu vyake vingi kabisa, iwe ni fani ya usul fiqhi, iwe ni fani ya fiqhi, iwe ni fani ya tofauti tofauti. Imam Ghazali ni mwenye tegemeo kubwa katika turathi za Kiislamu, katika wanavyoni wakubwa ambao kwamba walochangia na kufanya kazi na kuhudumikia hii dini yetu. Kwa hivyo hii faida ni adhim na tuifanyie kazi insha Allah taala, na tutaona natija yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.